Tuelekee mkoani Songwe ambapo tunaambiwa kwamba viashiria vya rushwa kwa watumishi katika mkoa huo vimeulazimisha mkoa kutoa mafunzo ya itifaki na uzalendo kwa watumishi baada ya kugundua mapungufu hayo, ikiwamo watumishi kutokujua mipaka ya nini wazungumze. Rose Magwe anatueleza zaidi.
Zungumza na Azam News, katibu tawala wa mkoa wa Songwe David Kafulila amesema imewalazimu kutoa mafunzo hayo baada ya kubaini changamoto nyingi kutoka kwa watumishi wakiwemo madereva.
Uamuzi wa kuwaleta hawa wataalamu kutoka Chuo cha Utumishi na Diplomasia kwa ajili ya kuja kufundisha mafunzo haya ilitokana na mapungufu ambayo tuliyaona. Kuna tatizo la rushwa, kuna tatizo la matumizi mabaya ya madaraka, na imekuwa ikisababisha wakati mwingine unaambiwa kwamba kazi hii inatakiwa kazi ya kutekelezwa kwa 600,000 inatekelezwa kwa mtu anaomba milioni 10 ndio aitekeleze hiyo kazi. Kazi ya kutekelezwa kwa milioni 4 mtu anaomba milioni 16. Yote haya ni viashiria vya ukosefu wa uzalendo.
Mafunzo haya yanatolewa kwa muda wa siku 2 mkoani hapa. Yana mchango kiasi gani kwa viongozi na watumishi waliopata mafunzo?
Ukweli wa haya mafunzo yana umuhimu mkubwa kwa sababu wao walikusudia haya mafunzo kwa hawa maafisa wao wakuu ili kuweza kuamsha ari ya utendaji uliotukuka ambao imeonekana kama vile kuna upungufu fulani katika utendaji.
Katika mafunzo tuliyoyapata kwa wakufunzi kutoka Chuo cha Diplomasia, katika swala la uzalendo kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tujifunze. Kwanza, uzalendo ni nini? Katika kujifunza neno la uzalendo, unatakiwa kwanza ujitambue wewe mwenyewe na utambue majukumu yako wewe na manufaa ya yale majukumu kwa nchi yako.
Mafunzo haya yamelenga kuimarisha watumishi katika itifaki na uzalendo ili kuimarisha sekta za serikali na namna ya kuendesha ofisi na kulinda mali za ofisi. Rose Magwe, Azam News, Songwe.